Wanawake wengi sana wanashindwa kufika kileleni, wanashindwa kuona utamu wa mapenzi, wanashindwa kufaidi tendo la ndoa kulingana na wanaume wengi sana wanafanya mapenzi kwa mazoea. Yaani mwanaume anavyofanya mapenzi na mwanamke ana regards wanawake wote wanatakiwa wafanyiwe mapenzi sawa. Kwa hiyo hiyo inapelekea wanaume wengi sana kushindwa kuwafikisha wanawake kwa sababu ya mazoea na kukosekana kwa nguvu za kiume na mambo mengine mengi. Lakini leo tunakuja Bright View na mada inayosema staili ya kuanza nayo kwa wapenzi wapya. Yaani kwa maana kwamba mwanamke au mwanaume anayejiandaa kwenda kufanya mapenzi na mwanaume au mwanamke ambaye hawajawahi kukutana kimwili, kwamba kwa siku ambayo wamefika ndo wanakutana kimwili siku ya kwanza kwa tendo la ndoa. Kuna staili za kuanza nazo. Nitakufundisha hapo mbele umuhimu wa staili hiyo na nitakufundisha staili ya aina gani ambayo inafaa kuanza kwa mwanaume wa kwanza. Usifanye makosa wewe mwanaume, unatakiwa umwanzilishe mwanamke staili hii ili ujue utamu wa mapenzi, ili umpe utamu wa mapenzi, ili umfaidishe tendo la ndoa. Okay. Hii ni Bright View kwa wewe mgeni na kukumbusha kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine wajifunze mada nzuri ambazo zinaenda na uhalisia wa mapenzi, zinaenda na mazingira ya mapenzi na hazipotoshi uhalisia wa mapenzi. Okay. Katika swala la mapenzi tunakumbuka kuna kitu kile ambacho mwanaume akiwa na sex na mwanamke lazima afanye tendo la kuingiza na kutoa uume kwa mwanamke. Sasa kile kitendo cha kuingiza na kutoa uume kwa mwanamke kinahitaji spidi maalum ambayo inafaa au inafiti kwa mwanamke husika. Okay. Kuna spidi tofauti tofauti ambazo wanakuwa wanazihitaji. Kuna baadhi ya watu ambao, baadhi ya wanawake ambao hawahitaji spidi kubwa, kuna baadhi ya wanawake wanahitaji spidi kubwa, na kuna baadhi ya wanawake wanahitaji spidi ya kati. Kwa hiyo kuna wanawake wengine pia wanahitaji spidi ya chini zaidi. Sasa katika swala la kuingiza na kutoa, ili ugundue spidi nzuri ambayo anahitaji mwanamke kusuguliwa nayo, ambayo mwanamke anahitaji, sio lazima umuulize maswali kwamba unahitaji spidi gani. Na vitu hivi watu wengi sana hawazingatii spidi ya ufanyaji wa tendo la ndoa, na wanachukulia tu mazoea kwamba labda wanawake wote wanahitaji spidi kali sana kwenye tendo la ndoa, ile ya kuingiza na kutoa. Yaani mtu anakuwa anakimbiza kwa spidi huku anaingiza na kutoa kwa spidi kali, kuna mwingine anaenda slow motion, kuna mwingine anaenda spidi ya kawaida. Kwa hiyo watu wengi hawafuatilii sana hicho kitu kwa sababu wanaamini tu mapenzi yapo vile vile na yanaendelezwa vile vile. Lakini leo nakukumbusha kama Bright View Channel inakukumbusha kwamba spidi ya ufanyaji wa tendo la ndoa ina umuhimu mkubwa sana kwenye swala la ufanyaji wa mapenzi. Kwa hiyo jinsi ya kugundua sasa staili hii kwa mwanamke ambaye hujamzoea au hamjazoeana, hamwezi kuelezana ukweli, ni kufanya staili ambayo mwanamke yeye atakuwa juu au atakuwa position ambayo yeye mwenyewe ndo anajifanya. Kwa maana kwa mfano wa staili ni staili ile ya kukalia uume ambayo mwanaume akiwa amelala mwanamke anakalia uume kwa juu. Mwanaume atakuwa makini kumsoma mwanamke anafanyeje mapenzi akiwa yeye juu, atakimbiza kwa spidi ya aina gani. Hiyo itampa mwongozo mwanaume wa ufanyaji wa mapenzi kwa staili zinazoendelea au kwa mwendelezo wa mapenzi hayo. Kwa hiyo mwanamke anapojifanya juu anaonesha kwamba mimi nahitaji motion hii ndo naridhika nayo au hii ndo na enjoy zaidi. Kwa hiyo kama mwanamke ataingiza spidi kali, basi utajua kwamba mwanamke huyu anahitaji spidi kali. Kama mwanamke atakuwa anaenda spidi ndogo, basi mwanaume utajua kwamba mwanamke huyu anahitaji spidi ndogo, na utaendeleza swala zima la mapenzi. Na kukumbusha tu, mapenzi ukiyachukulia poa na yenyewe yanakuchukulia poa kama yalivyo. Wanawake wengi wanashindwa kufika vileleni, wanawake wengi wanashindwa kufaidi tendo la ndoa kwa sababu mazoea. Yaani wengi wanazoea tendo la ndoa, wanachukulia tendo la ndoa ni kitu cha kawaida tu. Alivyofanya kwa mwanamke X, anajua kwamba kwa mwanamke B atakuwa hivyo. Okay, kama wewe ni mwanamke utanipa komenti yako, au wewe mwanaume utanipa komenti yako hapo chini, spidi gani ambayo wewe unapendelea au unaenjoy ukiwa unafanya tendo la ndoa. Okay, kwa mada zinazokuja nitakufundisha kwa wanawake ambao hawajawahi kufanya kabisa tendo la ndoa na kwa mwanaume ambaye labda hajawahi kufanya kabisa tendo la ndoa. Nitafundisha na mada nyingine nyingi ambazo nzuri. Usisahau kusubscribe, kujiunga na maelfu ya watu waliokuwa nasi katika chaneli yetu pendwa ya Bright View.